Ikiwa imepita miezi kadhaa tukiwa hatuisikii, of course inasikika, lakini imekuwa hakuna tena vipindi, yani imekuwa tunakuwa tunapata hit song back to back, miziki ya hapa na pale, lakini vipindi kama zamani tumekuwa hatuvipati. Hapa nazungumzia Wasafi Media, hapa nazungumzia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Tukija katika upande wa digital, wanafanya kazi kama kawaida kwenye mitandao ya kijamii, wanapost YouTube, wanapost Instagram, wanapost na kwenye mitandao mingine kama hiyo, lakini on air Wasafi TV na Wasafi FM zimekuwa hazifanyi kazi zaidi. Tumekuwa tunasikia miziki muda wote, ma DJs wanaingia kazini na kuweza kupanga playlist zao, muda ukifika naingia DJ huyu, DJ huyu, DJ huyu. Ndio mfumo ambao upo sasa hivi. Wengi tumekuwa tunajiuliza kitu gani kimetokea pale ndani, na tumeona kabisa kila mtangazaji kwa nafasi yake na kwa muda wake amekuwa akiaga kuweza kuondoka, yani kuweza kuacha kufanya kazi na Wasafi Media. Tumeona Babu Zembwela, tumeona George Ambangile, tumemwona Lil Ommy, Amigal, Alia, wote hao wameweza kuaga. Watu wakashtushwa kwamba imekuwaje, kwa nini watangazaji wote nguli, watangazaji maarufu, watangazaji wenye vipawa vikubwa kabisa wameweza kuaga na kuweza kuondoka. Nini kinafuata? Either kwamba wamechokana, kwamba hawalipwi, ama la labda wameamua kuvunja mkataba na kwenda sehemu nyingine. Zimehusishwa kasumba nyingi sana, maana yake kwamba kuna redio nyingi ambazo ni redio shindani na Wasafi Media. Huenda labda tulikuwa tunahusisha kwamba wale watangazaji ambao wanaacha kazi kwa Wasafi Media basi huenda watakuwa wanakwenda kufanya kazi katika media zingine ambazo ni media shindani na Wasafi Media. Lakini baada ya kupita muda fulani, leo baada ya muda fulani jioni jioni tumeona kuna video ikisambaa, video ikisambaa mitandaoni ikimuonyesha Diamond Platnumz, huyu hitmaker wa song ya Happy ambayo ina bang sasa hivi mitandaoni na worldwide. Happy inafanya vizuri sana, akiwa yuko na gari anaingia ofisini pale Wasafi headquarters, lakini njiani anakutana na watangazaji wakiwa wanatoka ofisini wanaenda majumbani, lakini akiwasalimia design kama anaweza wanamkataa fulani hivi kwamba wewe achana na sisi, kwamba wewe nini bwana, unajua zile kwamba unatushobokea na nini. Monde amekuwa ameshangaa, na sio watangazaji wadogo, Zembwela mwenyewe, na mwisho wa siku Zembwela alimwambia kwamba watu wanabwaga, kila mtu anaondoka, kwamba umeishiwa. Umeona, tumeona pale Alia na Amigero wanazungumza kwamba tunamuonea huruma, lakini haina jinsi, inabidi tuondoke. Hii imeweza kuleta comment nyingi sana kwa wadau kwamba wanaamini kwamba huenda kwamba Diamond anataka kuirudisha tena Wasafi FM kwa ukubwa huo. Umeona, huenda wengine wanasema kwamba ni kiki ambayo inaandaliwa, huenda wana kitu chao tofauti na redio. Yaani wanazungumza mambo mengi sana, lakini muda ndio hakimu wa haki. Huwa muda ndio waga uongopi. Ni swala la muda tu tuweze kuangalia na tuweze kuona kwamba kitu gani ambacho Diamond Platnumz ameweza kutupa. Na pia tukumbuke kwamba Diamond ni mtu wa kutengeneza content. Diamond amekuwa anatengeneza mfululizo wa content ili kuzidi kuweza kuongelewa na mashabiki. Mashabiki wanamzungumzia mitandaoni, mitaani, umeona sehemu nyingi wanaongelewa yeye. Tunafahamu ametoa song ya Happy, lakini katika song ya Happy tumeona namna ambavyo ameweza kufanya mtindo wa mavazi, ameweza kumwiga msanii kutoka Marekani anaitwa Bruno Mars. Kuna namna ambayo aliiga namna fulani ya mavazi ya Bruno Mars, na watu walizungumza mengi sana kwamba ameiga nyimbo, amekopi. Wengine wanasema amekopi kwa nyimbo ya Patoranking ile ya Bure, wengine wamesema amekopi nyimbo kwa Mr Flavour. Mbona kila mtu ameweza kuzungumza jambo lake, lakini tunafahamu kwamba ni mfululizo wa utengenezaji wa content wa Diamond Platnumz ili aweze kuwa pale top, na ndio maana tunamwona Diamond yuko top muda wote. Nini maana yake? Kwamba hii ni biashara. Kama hii ni biashara, basi kuna namna ya kuweza kufanya ili uzidi kuipa thamani biashara yako. Kwa sababu biashara sasa hivi ni ushindani, unajua kwamba kila mtu anaweza kufanya namna yake ili kusudi bidhaa yake iwe ina thamani sokoni. Kila mtu aweze kuiulizia bidhaa hiyo na thamani yake pia ipande kutokana na the way ambavyo wewe utakuwa umeitengeneza na the way ambavyo wewe utakuwa umeipa thamani biashara yako. Lakini pia Tukumbuke pia kwamba Diamond ni mtu wa kufanya matukio ya back to back, kwamba akiona msanii fulani ametoa ngoma fulani juu yake na ngoma inazungumziwa, basi Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kupambana katika kila hali ya kuweza kuishusha ile ngoma isiongelewe na ili iweze kuongelewa ngoma yake au aweze kuongelewa yeye na jambo lake ambalo anatarajia kulifanya. Hapa nazungumzia nyimbo ya Bien Soul na Alikiba, nyimbo inaitwa Finale. Kila mtu amekuwa anashindanisha kwa sababu tunafahamu ukali wa Bien na tunafahamu unyama wa King Kiba, King wa Bongo Flava huyu kutoka hapa kwetu Bongo. Tunafahamu ni mkali sana katika swala la kupiga chorus, mkali sana wa kuweza kuweka kuchapa verse kali, na ukizingatia ni ngoma ambayo imemuhusisha Giant kutoka Kenya. Hapa namzungumzia Bien. Tunamfahamu uwezo wake, tunafahamu ameweza kufanya korabo nyingi sana hapa Bongo na wasanii wengi wakubwa na wadogo kwa hapa kwetu. Watu wamekuwa wanaizungumzia sana ile kolabo, na tunafahamu kwamba Bien pia aliweza kufanya nyimbo ya Katamu akiwa na Diamond Platnumz, nyimbo ambayo iliweza kufanya vizuri kabisa East and West, licha ya hapa kwetu. Pia watu wamekuwa wanazifananisha hizo kolabo, kolabo ya Bien na Diamond ile Katamu na kolabo ya Alikiba na Bien ile ya Finale, kwamba ipi ni kolabo bora na ipi imeweza kuchanua, kwamba ipi imekuwa kali zaidi ya mwenzie. Lakini licha ya hivyo pia walikuwa wanashindanisha na nyimbo ya Happy ya Diamond Platnumz. Na ule ukali wa Happy ukawa umeshushwa, watu wakawa wanazungumza ngoma ya Alikiba na Bien kwamba nani amefanya verse kali, nani ameweza kumfunika mwenzie katika uimbaji. Na tuone kabisa kwamba Diamond baada ya kuona kwamba ngoma tena ya Happy imeshushwa na kuweza kuongelewa nyimbo ya Bien na Alikiba, akaona si mbaya, ukawa wakati sahihi wa yeye kuweza kupenyeza jambo lake. Akaweza kupost video katika ukurasa wake wa Instagram, na watangazaji wengi wa Wasafi pia wameshare hiyo video, watu wengi wameweza kushare la video, kwamba watu wameiangalia, inaonyesha namna ambayo Wasafi Media inarudi kwa ukubwa na kwa kushtua wengi. Hii inaweza tukaita ni namna ya ushindani wa biashara, kwa sababu Diamond always tunajua anapenda kuzungumziwa. Umzungumzie vibaya, umzungumzie vizuri, umsifie, usimsifie, lakini as long as umemweka katika mdomo wako, basi Diamond iko kitu yeye ndio anataka na iko kitu yeye ndio anapenda, ili kwa sababu utapomchukia, umeona, utapomtangaza mitandaoni kwa ubaya, ndio unazidi kumpandisha thamani. Utapomsifia pia ndio utazidi kuzidisha thamani yake sokoni maradufu zaidi ya vile ambavyo umeweza kumsema vibaya. Kwa hiyo ni namna ambayo anafanya ili kuweza ku take place kwamba nizidi kuongelewa mimi. Hii ngoma imekuja imeitoa Happy, lakini mimi nina mfululizo wa content ambao nimeandaa. Basi ngoja subiri niwatolee kitu kingine, musahau sasa kuhusu Happy, musahau kuhusu nyimbo ya Alikiba na Bien, muzungumzie jambo langu. Ndo kama hivi leo nimekuja mbele yako na kuweza kukuletea Nyundo Info tukiwa tunazungumzia ujio. Tutarajie ujio mkubwa kabisa kurudi kwa Wasafi Media, hapa nazungumzia Wasafi TV na Wasafi FM. Wewe kama mdau, unalionaje hili? Ikirudi Wasafi FM na Wasafi TV itakuwa na ukubwa ule, itakuwa na wasikilizaji wengi, au itakuwa imepoteza ladha tofauti na ilivyokuwa hapo awali? Kwa sababu tunafahamu wana vipindi ambavyo watu wanasikiliza sana. Na panazungumza vipindi vya michezo, vipindi vya mchana vile vya burudani, watu wamekuwa wanavifuatilia kwa ukubwa sana. Je, unahisi itaenda kuleta ladha tena na zaidi au itapunguza kwa sababu tayari washapoteza baadhi ya mashabiki na kwenda katika media zingine kuweza kusikiliza vipindi kama vile? Kumbuka hii hapa ni Nyundo TV na hii hapa ni Nyundo Info.